Man of God, Prophet Sanga.
Praise God, hallelujah. Happy to see you. Praise God, hallelujah. I know you are here for Jesus. You're not here for me. Praise God, hallelujah.
Amen.
And it's not me I'm going to do anything for you. It is only Jesus can do wonders for you.
Amen.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ni furaha yangu kwamba nimekaa nikimsubiri yeye mtakatifu wa Israeli wala sio mimi. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Nimejifunza kitu kimoja kwamba to serve God is to sacrifice. Praise God, hallelujah. In any situation you must serve God. Praise God, hallelujah. Leo ni siku ambayo yamkini nisingeweza kukuja hapa. Praise God, hallelujah. Kwa sababu jana nilipokwenda kwa shamba tulikuwa tunalima, nilipata kidogo tunatoa kisiki, mchanga ukaingia kwenye macho, yani tunatoa kisiki kwa tunalima mjuzi kia jana, kwa kaingia kidogo mwingi kwenye macho. Kwa sasa nikachelewa kutoa, kanisababisha infection kwenye jicho. That's why you see lady. Lakini for me, I will do my work. I do the work of God in the days of my life. Praise God, hallelujah. Yeah. Nikwambia sema, how can I people? Praise God, hallelujah. Inakuwaje? Okay, prophet pumzike. No, no, no. I am not a VIP. Jesus only is a VIP.
Amen.
Praise God, hallelujah. Mtumwa hata akiumia mguu inabidi afanye kazi na utumwa. Nafika mtumwa akavunjika mguu, lakini bado anafanya nini? Anaenda kufanya kazi. Jana alikuwa shambani amejikata na jembe kabisa kwenye mguu, lakini kesho anamfunga pia vile ameenda wapi? Na shambani. Kwa Kristo nini? Ni zaidi. Praise God, hallelujah. Nikakaa nikasema, I will never glorify devil in the days of my life. Praise God, hallelujah. Because there are some situation it can happen to you. Kuna baadhi ya vitu vinaweza kutokea kwako, umeelewa? Lakini the mission of devil is to make you weak. Praise God, hallelujah. For example, unaweza kama umeamka asubuhi, kichwa kinakuuma, you feel a headache. Praise God, hallelujah. Nikisema, today I'm feeling very, I'm not okay. Siwezi kwenda kanisani. Kumbe it was the mission of devil. Kwamba kihappen hichi kitu, asema nini? Asiende kanisani. Praise God, hallelujah. Lakini mtu ambaye anampenda Mungu anafahamu kabisa kwamba hata nikiumwa nimezidiwa, katika nyumba ya Mungu ndiyo suluhisho liko pale. Praise God, hallelujah. Kwamba ni heri mauti kukute ukiwa katika nyumba ya Mungu kuliko kukute ukiwa uko wapi? Nyumbani. Praise God, hallelujah. Praise God. This is very important for your life. Praise God, hallelujah. Praise God. Kwa wakati mwingine Mungu, God, he tests us for the small small things. Mimi hata ikifika hatua nikiwa na flu za hali ya juu kiasi gani, hata nikiwa na malaria, na ndio go to preach, siwezi kulala. Most of the time kwa kipindi tu nimekuta malaria, sikio limebana kweli usiku, na Jumapili ndio nini? Ibada. Praise God, hallelujah. Nikasema no. Nikaamka asubuhi nikanywa maji mengi sana. Nikanywa maji, nikasema lazima nifanye nini? Nikafanye kazi ya Mungu. Praise God, hallelujah. Because he sacrificed for us. Kwa hakuna namna even us need to sacrifice for what? Eh? For him. Praise God, hallelujah. So God love you so much. Sio mimi nakwenda kukuhudumia wewe, ni Kristo. Praise God, hallelujah.
Amen.
And me, I know you are here for Jesus. Praise God, hallelujah. Furaha ya Kristo ni kuweka wewe huru. Praise God, hallelujah. Na furaha ya mtumishi yote wa Mungu ambaye ni wa kweli ni kuona wewe uko huru.
Amen.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Na every day nazidi kusema kwa watu ambao ni wageni kwamba utakapokuja siku ya Jumatano na Alhamisi kumwona Bisanga, ukitoa pesa yako na ikataa hiyo pesa, kwa sababu naamini kabisa kwamba Kristo alitufia bure, nitakuhudumia bure. Praise God, hallelujah. Nikipokea pesa na maana ukuja kuniona mimi hapa. Umeelewa? Na mimi nitakaye kuponya wewe. Sawa eh? Lakini nikikataa pesa yako na maana kwamba mkuja kumwona nani? Kristo. Umeelewa? Na Kristo atafanya atakaye kuhudumia wewe. Praise God, hallelujah. Praise God. Kwa ina maana kwamba popote unapoenda, sehemu yoyote, ukiwa nabii au ni mtume anakuambia labda toa pesa, fanya kitu fulani, jua kwamba anayekuhudumia ni yeye, sio nani? Sio Kristo. Sawa eh? Kwa sababu Yesu anasema kwamba gharama ambayo Kristo aliilipa Kwenye maisha yako wewe kuwa huru ni kubwa sana. Praise God, hallelujah. There are many people they are worshiping man, not God. So ukimwabudu mwanadamu na ukimfuata mwanadamu, obviously atahitaji pesa. Si ndio hivyo? Ndio maana ukienda hospitali huwezi kutibiwa bure, si ndio hivyo? They need what? Money. Praise God, hallelujah. Lakini huduma yoyote ya kiroho ambayo anahusika ni Kristo is free. Is what? Is free. Praise God, hallelujah. Hasa kwa siku kama ya Jumatano na Alhamisi ambao unamwona prophet one on one. Kama na pesa yako ya sadaka toa Jumapili. Wao hutaki kumwambia prophet kwamba I have this. Praise God, hallelujah. Kama una pesa yako si ya sadaka shukrani, toa kwenye sadaka, kama sadaka nini nyingine. Sio kwamba kumwambie prophet kwamba today nimekuja sadaka yangu ya shukrani hii hapa, nataka nimshukuru Mungu. No, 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 no. Praise God, hallelujah. You don't need to advertise yourself. You don't need to advertise your offering. We need to advertise Jesus.
Amen.
Praise God, hallelujah. Kwa wewe atakao umeponywa, una sadaka yako ya shukrani. Praise God, hallelujah.
Amen.
Wewe mshukuru Mungu pale, lakini itoe kwa nini? Kwa siri. Kwa kuwa anayejua ni nani? Ni Mungu. Are you hearing me? Eh? Unamshukuru nani? Lakini ukitoa sadaka ya shukrani, afikia mtu kumwambia kwamba leo nimekuja sadaka yangu ya shukrani hii hapa, namshukuru Mungu matendo makubwa leo nimebeba sadaka, manake you advertise people. You advertise your offering. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God. Sababu sadaka ya shukrani ukiitoa bila mtu kujua wala mtumishi kujua, praise God, hallelujah.
Amen.
Unakuwa umemtolea nani?
Mungu.
Mungu. Sababu unayemshukuru nani?
Ni Mungu.
Mungu. Na Mungu yuko wapi? Rohoni. Yuko wapi? Rohoni. Yeye anakaa wapi? Roho, in the realm of the spirit. Sawa eh? In the name of what? In the name of the spirit. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Kwa chochote ambacho unakitoa kiwe siri yako. Lakini si kama hizi one on one, one on one, mimi sio Mungu. I'm not your God. I'm a human being like you. Praise God, hallelujah.
Amen.
At the end of the day, wewe ukiponywa, glory belongs to Jesus.
Amen.
Mwisho wa siku wewe ukiponywa, ukifanikiwa, glory belongs to what? To Jesus. Ndio maana Power of God Family Ministry ni familia ya watoto nini wa Mungu, haina matabaka. Haina nini? Haina matabaka. Praise God, hallelujah. Ninaamini zaidi katika free spirit, roho iliyo huru ya kuabudu. Ya nini? Praise God. Mshaona siku watu wamekuja hapa, mtu atakayekuja hapa nimwambia na kuhudumia kinabidi waabudu hapa. Eh? Nishamwambia unatakiwa waabudu hapa. Eh? Kuna watu wengi they come from different churches. Praise God, hallelujah.
Amen.
I know they are here for Jesus, not for me. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo sijawahi mwambia mtu aje aabudu hapa. Kazi yangu ni kumhudumia yeyote anaitwa mwanadamu, anaitwa kiumbe wa Mungu. Mwanadamu aliumbwa nini? Aliumbwa na Mungu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Uwe umeokoka haujafanya nini? Haujaokoka. Praise God, hallelujah. At the end of the day, anayedina salvation ni Kristo mwenyewe. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kutoka kwako wewe hapo hakuwezi kuzuia Kristo kuhudumia wewe. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Kwa sababu wakati Kristo anaishi katika mwili wa damu na nyama, aliwahudumia hata hadi wazinzi, si ndio hivyo? Walikuwa wameokoka?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Aliwahudumia hivyo, si ndio hivyo?
Ndio.
Aliwahudumia baada ya kupata ile huduma na kuona ukuu wa Mungu, wao wenyewe wakaenda nini? Kuokoka. Praise God, hallelujah.
Amen.
Wakafanya nini? Kuokoka. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo anaweza kusukuma wewe uokoke ni yale matendo makuu ya Mungu ni hata nini? Ndani yako. Unajua unaweza kafika tu kuhubiriwa na mtu, natakiwa uokoke hivi na hivi na hivi, Bwana anakupenda, si hivi na hivi na hivi. Lakini fanya nini? Unaweza kuhubiriwa na ndugu zako sana kwamba waokoke, fanya nini wasiokoke. Praise God, hallelujah.
Amen.
Lakini kuna some situation ambayo inaweza ikatokea kwenye maisha yake, sawa? Ambayo ikawa haina nini? Solution. Praise God, hallelujah.
Amen.
Atamkimbilia Mungu yeye mwenyewe, kwa kuwa muda wa Mungu sio mwanadamu, na muda wa mwanadamu sio nini? Wa Mungu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Clap our hand to Jesus. Kwa mtu akaniambia, Prophet, mbona nimekuja mara nyingi umenihudumia, nimeona out of breakthrough, lakini mbona kanisani kwako siji, kanisani siji kusali, akaniambia kanisani kwako siji kusali. Nikasema mimi sina kanisa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kama mbona sema hivyo? Nikamwambia sina kanisa. Kanisa ni la Kristo. Praise God, hallelujah. Ni la nani?
Amen.
Ni la Kristo. Ningekuwa na kanisa langu, ningekwambia come to worship here. Praise God, hallelujah.
Amen.
Ningekuwa nini?
Come to worship here. Ile kwa kuwa kanisa ni la Kristo. Praise hallelujah. Anytime you are welcome. Any what? You are welcome. Kama mimi nashangaa, tuna simu nyingine nikienda, nikihudumiwa naambiwa kabisa nachukua namba ya simu, naambiwa inabidi unaabudu wapi, tutakupigia simu Jumapili kuna ibada zetu hivi na hivi na hivi. Praise God hallelujah.
Amen.
Praise God hallelujah.
Amen.
Nikasema ni kweli kabisa, mimi sina kawaida kwa sababu anayehudumia hapa nani? Ni Kristo. Praise God hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo muda kama yeye ametaka uwe hapa uwe wapi, na anayepanga watu wake wamwabudu Kristo wapi ni nani? Ni Kristo nini? Yeye mwenyewe. Praise God hallelujah. Mimi kazi yangu ni kufanya nini hicho nini? Licho itiwa kwamba wahudumie nini watu wangu basi. Praise God hallelujah.
Amen.
Praise God hallelujah. Mambo ya kwamba huyu atakuwa hapa, huyu atakuwa hapa, anayepanga nani? Ni Kristo mwenyewe. Praise God hallelujah.
Amen.
Praise God hallelujah.
Amen.
Ndio maana unapokuwa unasali POG huwezi kuona utumwa. Kuna sehemu nyingine ukisali, ukiona Jumapili mbili hujaonekana, simu. Wewe, mbona huonekani? Hatukuoni siku hizi. Praise God hallelujah.
Amen.
Lakini POG tuwezi kuikuta kwa sababu yuko Roho Mtakatifu anayehangaika na kuwashughulika, kushughulika nini? Na watu nini? Wa Mungu. Anayewakumbusha kwamba hapa kuna ibada leo, hivi na hivi, leo nenda kanisani. Praise God hallelujah.
Amen.
Clap a hand to Jesus. At the end of the day, Jesus loves you so much.
Amen.
Just love you so much. Kristo anakupenda sana.
Amen.
More than you know yourself.
Amen.
Watu wanaweza kuchukia, lakini upendo wa Kristo kwenye maisha yako unatosha.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
You don't need to look people. Your people, they can talk blah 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 blah. But the love of Christ Jesus in your life is enough for you.
Amen.
Praise God, hallelujah. You don't need to find love to other people. Just focus to find love to Jesus Christ.
Amen.
Only Jesus loves you so much.
Amen.
Praise God. Hata mimi mwenyewe mtumishi wa Mungu, naweza nisikupende, kama unapenda nini, nakupenda nini? Akupenda Kristo. Praise God, hallelujah. Because we are living in flesh. Praise God, hallelujah. Lakini Kristo ambaye hachangamani na mwili hata nini kidogo, huyo ana upendo ulio kwa nini? 100%. God loves you.
Amen.